Mtazamaji wa Umela Media, popote pale ulipo duniani bana, shukran za kutosha sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na itakuwezesha kuzipata stori zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa siku za hivi karibuni iliibuka story kutokea pale 254 Kenya kwa msanii Bahati, hali kadhalika mchekeshaji Eric Omondi, mmoja kati ya wachekeshaji ambao wamekuwa wakiwaandama sana wasanii wa Kenya kwamba wameshindwa kufanya kazi ya kuwakalisha Watanzania na wanaishia tu kufanya ishu zingine ambazo hazina msingi badala ya kufanya mziki. Bahati yeye alisema kwamba umefika muda wasanii wa Kenya waweze kufanya kazi kwa bidii, kutoa nyimbo nzuri ili waweze kushindana na wasanii kutokea Tanzania ambao wanaonekana kulitawala sana soko la pale Kenya. Sasa mara baada ya kauli hiyo kutoka Diamond Platnumz, Chibu D kutokea pale WCB amekuja na kuweka msisitizo kwamba hivi sasa amerudi rasmi kwenye muziki na anataka kuendelea kulitawala soko la burudani Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kwa wasanii wengine wote wajipange vya kutosha, kwa sababu yeye amerudi kufanya kazi na wala sio longo longo. Kwa hiyo Design kama anawatumia salamu hivi wa Kenya kwamba yeye kwa hivi sasa bado, yani kama wanaona Bongo Flava imetawala pale Kenya, basi wasubiri waone namna gani ambavyo shughuli inaendelea kuwa pevu, na kama ni kulalamika basi watalalamika sana. Na nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana Afrika Mashariki ikiwemo Kenya pia. Ndio maana kuna time pia aliwahi kudeti na mwanadada Tanasha Donna ambaye huu ni mwanamitindo lakini vile vile msanii kutokea pale Kenya. Na ndo kipindi ambacho pia alianza kuwashawishi zaidi wa Kenya kuendelea kumpenda kwa sababu waliona kama tumepata shemeji ambaye bana ni msanii wa Bongo Flava, kwa nini tusiendelee kumsupport na vitu kama hivyo hapo. The same what happens to Ugandans, kwa maana kwamba kile kipindi Diamond Platnumz anakuwa na date na Zari, watu wengi walianza of course alikuwa anafahamika sana, lakini ile ilimuongezea nguvu ya Waganda kuendelea kumfuatilia kwamba who's Diamond Platnumz. Unaona bana. Kwa hiyo kwa hivi sasa Diamond Platnumz amesema kwamba muziki wa Bongo Flava anataka kupeleka to the next level, na hivi sasa anachokifanya ni kuendelea kuandaa ngoma kali ambapo atazitoa sio muda mrefu. Hivi sasa ameamua kuipa muda au ameamua kutoa muda kwa wimbo ambao ameshirikishwa na Jux unaitwa Enjoy, uweze kwenda kwanza, waweze kuupload video, uweze kutengeneza video na kuiachia, lakini vile vile audio iweze kwenda kwanza ili na yeye aje atoe nyimbo zake, kwa sababu kama saizi atatoa ngoma nyingine, manake ni kwamba atakuwa anaua project ambao walikuwa wameinvest kwa muda mrefu na Juma Jux, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuwa sio poa zaidi. So we are just waiting for Diamond Platnumz what is anakuja kufanya, kama kweli amedhamiria kuleta mabadiliko makubwa kwenye muziki wa Tanzania. Hali kadhalika we are waiting for Kenyans, Bahati na wenzako akina Diana Mkami, tuone kama na ninyi hapo Kenya kweli basi mnakuja kufanya kazi ambayo itaweza kupiku Bongo Flava kutawala hapo Kenya, Nairobi, Nakuru na maeneo mengine ya Mombasa. Yeah, much love to Kenyans jamani, nawakubali sana kwa sababu nyie kila siku mmekuwa mkinisupport na mnaisupport Umela Media, au sio bana? The same to Tanzanians na yote ule duniani, au sio? Shukran sana.